Matatu maarufu bajaji yenye namba za usajili MC 271 CSR imewaka moto na kuteketea katika eneo la njia panda ya hospitali ya taifa ya Muhimbili na Upanga mkoani Dar es Salaam.
Naitwa Fadhili
Fadhili nani?
Mapunda.
Asante.
Mimi ndo dereva, nilikuwa naendesha mimi.
Na mlikuwa wangapi kwenye bajaji? Wewe ulikuwa ni nani na
Nilikuwa mimi na rafiki yangu. Pale maana nasikia kelele za watu, moto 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 moto. Kushuka na mwenzangu kwenda kuangalia kweli kwenye engine moto unawaka. Hapa na pale kusaidiana kuchukua mchanga kuzima moto. Moto kashindikana kuzima. Kutokana na mchanga wenyewe sio mkavu, ni mbichi nao unazidi kuchochea moto. Basi ikashindikana. Nilinunua fire extinguisher ilikuwepo, lakini nilipopuliza kwa mara moja haikutoka tena. Ni hivyo, sijajua sasa shida ni nini.
Bajaji ilikuwa mbele yangu. Tukaanza kuona kuna moto ulianza kidogo kidogo nyuma ya bajaji. Tukawa tumempigia honi kama si dereva ambao wa pikipiki ambao nilikuwa nyuma yake. Nikamwambia dereva, mbona bajaji yako huko unatoka moshi? Hakujua dereva kwamba nyuma dereva bajaji nyuma kulikuwa na kitu gani. Wawili, lakini watu wote hao wametoka salama. Tukaanza kujitahidi kuiokoa bajaji, kumwagia maji, mchanga, lakini hatukuweza kufanikiwa kwa haraka haraka kutokana na tulikuwa watu wengi ambao tulikuwepo pale katika kusaidia sasa kuzima ule moto. Mawazo tofauti tofauti ya watu kwamba baada ya kujitahidi kumwagia mchanga na moto na nini na maji, lakini kutokana sasa mvua imenyesha, mchanga umeroana, tukashauriana kwa baadhi ya watu kwamba tuipindue ili tuweze hapa kufight kumwagia mchanga na maji. Sasa ndo kosa likatokea hapo. Baada ya kuipindua ndo moto ukafanyaje, ukazidi kupamba. Ndo tatizo ambalo niliona mimi, ndo hilo ambalo nilishuhudia mimi. Lakini udhaifu labda sisi ambao tunatembea na vyombo vya moto kuwa na fire extinguisher ni vizuri zaidi. Hakuna zimamoto yote aliyotokea. Zaidi tu sisi wananchi ambao tumejaribu kupambana, hakuna yoyote aliyotokea, labda ni zimamoto aina yoyote aliyofika hapa, hakuna. Paka hapa ninapoongea hakuna zimamoto aina yoyote hapa alio.
Wakati ajali hiyo ikitokea, bajaji hiyo ilikuwa na vijana wawili wakazi wa Madale mkoani Dar es Salaam ambao wote wako salama.